Yes, karma inasema kwamba ukitaka kufahamu thamani ya uhai ulionao basi pata wasaa kutembelea mahospitalini, kwani kuna wenzetu ambao machozi yamekuwa sehemu ya maisha yao ya kila siku. Hivyo iheshimu kila leo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV. Hakika ni siku kubwa, siku adhimu kupata nafasi ya kuwa hapa maeneo ya shirika la utangazaji Tanzania TBC kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi watangazaji ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa kweli kweli. Nami niko naye hapa kuzungumza yanahusiana na mpira Tanzania, Tanzania football kunako NBC Premier League, kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Niko naye hapa Nazareth Upete, mimi napenda kumuita Mwarabu wa Berahisi kama ambavyo yeye mwenyewe amezoea kujiita. Niko naye kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hiki kinachoendelea. Nazareth, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaifa alhal?
Alhamdulillah.
Naam, Jamil.
Twende sawa. Tutaelewana tu.
Naam.
Ukitaka kumpoteza msikilizaji wako twende.
Naamini hawezi kupotea kwa sababu ni Mwarabu lakini pia ni Mswahili fasaha.
Kidogo ya alhamdulillah.
Naam, jana bana kuna mengi sana yameendelea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Hasa jana ulikuwa Chamazi pale nikisikia ukingurumisha mchezo kati ya Azam dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo ulikuwaje kwa namna yake ambavyo uliutazama?
Dramatical match. Ni mechi chache sana ambazo zinaweza zikawa zinatupatia ile quality ya kiwango kile, hasa kwenye ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara. Ni miongoni mwa michezo bora ambayo binafsi nafikiri alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenitendea, amenipa ruzuku ama ameniruzuku kwenda kutangaza moja kati ya michezo bora kabisa. Nilienjoy kusema ule ukweli. Mchezo super kabisa.
Yes.
So super, yeah. So smart.
Michezo mitatu, timu tatu zimeambatana pale kileleni kwa alama 9 zote. Hii inatoa taswira gani kwenye ligi ya msimu huu?
Inatukumbusha kwamba bado ni mwanzo wa ligi. Bahati nzuri hatutafika Disemba tukiwa hivyo. Mpaka kufikia Disemba tutakuwa tumesha tofautisha masuke na ngano, kwa maana ya wale wawania ubingwa wataanza kujitenga, watafuata wale wanaowania nafasi ya tatu, alafu kutakuwa na timu nyingine zinazopambana kwa ajili ya kuingia labda kwenye tano bora, na kuna wale wanaowania kusalia kwenye ligi.
Yes, hawa ambao wamekuwa wakiwania ubingwa ni akina nani, nafasi ya tatu ni akina nani, lakini pia kuna tano bora. Hebu kidogo tutoe ukakasi wa macho hapa na masikio, Nazareth.
Haya ni maoni yangu yasiyofungamana na mtu yoyote na yasiyofungamana na taasisi yoyote. Ni maoni ya Nazareth Upete. Simba na Yanga wanawania ubingwa. Azam FC na Singida wanawania nafasi ya tatu. Kuna timu ambazo zinawania kuingia tano bora. Sina uhakika sana na Mashujaa kama ta maintain, lakini namuona kwenye hiyo race. Namuona pia Geita Gold akiweza kupambania kwenye nafasi, na timu nyingine ambayo naweza nikaiona inapambania kwenye hiyo nafasi, sina ajizi sana na watakavyofanya kazi yao na Mungu, lakini wanaweza kawa kwa mbalimbali wakisogelea eneo hilo. Yeah, nafikiri
Yes. Nazareth, tuzungumzie mchezo wa Simba dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Pointi 3, mabao 3 na clean sheet juu. Kiufundi ulikuwa ni mchezo wa aina gani kama ulipata bahati ya kutazama?
ni mchezo mzuri sana, hasa kwenye kipindi cha kwanza. Ulikuwa ni mchezo ambao very interesting. Mimi huwa na enjoy sana kucheza, kuona timu zinacheza mchezo wa wazi, kwa sababu maana yake unatupa tafsiri ya kila mwalimu kuimplement mbinu, lakini pia unatupa tafsiri ya kila mchezaji kuonesha kila alichokuwa nacho. Game classic, game nzuri kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili hali ikawa tofauti. Kuna dhana mbili ambazo mimi naweza nikaziona. Bahati mbaya mpira wetu ni kwamba watu huwa wanaamka kulaumu hilo, likisha kuwa kubwa atajitokeza mtu mmoja ambaye ataenda tofauti nao, watarudi kwa yule mtu mmoja, ule mzigo wataanza kuwalaumu wachambuzi. Ndio huwa naona mara nyingi. Kwa hivyo yani wao ndio walioanza kusema Kapombe kachoka, labda wataipambisha, baadaye atakuja mtu mmoja ambaye atasema jamani, huyu Kapombe mnayemzungumza hajachoka, Kapombe kuna hivi na hivi, watamuunga mkono, alafu watasema Kuna watu wanatumika kuharibu wakati ni wao waliokuwa wanaipambiza hiyo mambo. Labda nikuambie kitu kimoja. Simba kwenye kipindi cha pili, ukiachana na mechi ya Power Dynamos, mechi nyingi hajawa kwenye ubora mkubwa kama ambavyo ilikuwa imezoeleka. Mimi kila nikitazama Simba naona watu hawalalamiki tu kwa sababu timu inashinda. Watu wanalalamika kwa sababu hawaoni timu ikiwa kwenye mwendelezo ule kwa vipindi vyote viwili, lakini pia hawaoni timu ikiwa na mwendelezo ambao unaweza kukugaranti kwamba timu itashinda kila siku. Unajua, labda ngoja nikwambie kitu. Football, kuna wakati timu haishindi lakini watu wanaamini kuna siku tu itashinda. Na kuna wakati timu inashinda lakini watu hawana raha. Ndicho ambacho kinazungumzwa pale kwa Simba. Raha unaizungumza kwenye mezania gani? Ni wepesi tu kwamba ikiwa unacheza na timu yenye watu 10, umeshaifunga 3 kipindi cha kwanza tu, how comes kipindi cha pili kiishe vile vile? Manake ni mambo mawili. Aidha mliamua kupumzika kwa sababu ya kuangalia fixture yenu kwamba ratiba ilivyo inatubana, ama timu haina uwezo wa kuwa na mwendelezo kwenye kipindi cha pili. Nini tafsiri ya timu kukosa mwendelezo kwenye kipindi cha pili? Moja, inawezekana kwenye pre-season timu imetrain mazoezi ya nguvu sana, kwa hiyo bado haijarudi miili kufunguka ama haijapata ile sugu ambayo itawafanya kumaintain kwa msimu mzima. Kwa hiyo bado hawajarudi kwenye hali yao ya kawaida, na wakirudi maana wataitengeneza hatari kubwa kwenye timu ambayo timu itakuwa inaogopeka. Lakini eneo la pili, inawezekana timu haikufanya mazoezi perfect ya kutengeneza fitness level ya juu ambayo inaweza kaifanya timu kastahamili kwenye dakika zote 90. Lakini ya tatu, inawezekana mpango kazi wa mwalimu ni mzuri tu kwenye kuanza, ila akija kipindi cha pili wapinzani wanaweza kumudu, kwa hiyo yeye hajawa na mbinu mbadala. Lakini ya nne, inawezekana timu inacheza vizuri kwenye kipindi kile kwa sababu inatafuta matokeo ya nguvu kwenye muda huo, na ikishapata matokeo yake ya msingi haihitaji tena kuweza kutumia nguvu. Yote ni sababu, lakini usahihi wa majibu hayo huwa yanazidi kuonekana the way siku zinavyozidi kusonga mbele, lakini pia the way timu inavyozidi kucheza michezo mingi. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana wazi mwalimu kwamba anapaswa kufanyia kazi kwenye eneo la kipindi cha pili.
Yes. Kwa namna ambavyo Simba alicheza kipindi cha kwanza wamepata mabao matatu, lakini kipindi cha pili walipunguza ile kasi yao. Kipindi cha kwanza walikuwa bora kwenye nini? Kipindi cha pili kilikupungua nini kutoka kwa upande wao?
Kitu kilichokuwa bora kwenye kipindi cha kwanza, mosi ni kutengeneza nafasi, pili ni kushambulia kwenye njia, tatu ni kufunga magoli. Hivyo vitu vyote vitatu vikifanyika kwa usahihi, ni rahisi sana watu kuweza kuenjoy. Timu ikiwa inatengeneza nafasi ina probability nzuri ya kufunga. Timu ikiwa inafunga ina probability kubwa ya kushinda mechi. Vitu vyote hivyo ni lazima uweze kuvipata ndani ya game. Kipindi cha kwanza Jean Baleke anafunga magoli matatu kwenye nafasi 4 tu alizozipata. One of the best performance, 5-star performance. Kipindi cha pili Simba imepoteza nafasi nyingi sana. Hofu ya watu wengi ndio ile inapoanza. Sababu unapopoteza nafasi nyingi unampa confidence. Nafikiri kipindi cha pili jana Balama Mapinduzi amecheza mechi moja nzuri sana, nzuri mno, kwa sababu kulikuwa hakuna hiyo link ya eneo la katikati. Lakini pia ni kwa sababu timu haikucheza kwenye ubora wake kama ulivyokuwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza wamefanikiwa kuabsorb ama kuchukua ubora wote wa Coastal Union, wakaufyonza, wao ndo wakawa wanamiliki mpira na wanacheza mpira. Kipindi cha pili hali ikawa tofauti, watu hawajaona kile walichokuwa wanakiona kwenye kipindi cha kwanza. Simba imezoeleka kwamba ikianza kusaka dakika ya kwanza, wewe unaondoka na kapu la magoli. Na kama timu mpaka dakika 45 za kwanza inaongoza 3, you expect kwamba inawezekana leo kuna 5, 6, 7. Watu wasifananishe na Yanga Afrika. Watu hawapaswi kuitazama. Wanapaswa kuifananisha na Simba walioizoea. Wanapaswa kufananisha na Simba wanaoijua. Na huifananishi kwa mechi moja, unaifananisha consistently kwamba kama Simba leo haiwezi kufunga goli 5, Ni sawa, si kila mechi utashinda 5, si kila mechi utashinda 7, si kila mechi utashinda 4. Lakini mbona mechi ya kwanza hivi? Mbona mechi ya pili hivi? Mechi ya tatu hivi? Sababu kama ukizungumza kufunga, Simba anafunga. Kamfunga Mtibwa goli 4, ni nyingi. Kamfunga Dodoma goli 2. Yes, ni goli nyingi. Kamfunga huyu goli ngapi? Goli 3, si ndio? Lakini watu wanachokiwaza sio tu kufunga, swala la baada ya kufunga. Kama kuna possibility ya kufunga 7, kwa nini ufunge 4? Kama una possibility ya kufunga 8, kwa nini ufunge ngapi? Ndio maana juzi watu wakaanza kumlaumu Jean Baleke, lakini wasione kama ile ni sehemu tu ya football ya kawaida, amepoteza nafasi kwa sababu kuna siku mbaya kazini. Kwa hiyo ni swala la mwalimu kuweza kutengeneza msingi mzuri wa timu sasa hivi kuanza kupata matokeo consistently na ikicheza mpira mzuri. Hauwezi ukawa unacheza dakika 45 za kwanza. Kuna siku 45 za kwanza zitagoma, 45 za pili zitabidi ufanye overreaction, kazi ya ziada. Nini kitatokea kama timu itakuwa haina mwendelezo mzuri? Simba na tournament 6. Sasa hivi tunavyozungumza yupo kwenye tournament ya kwanza na ya pili. Yupo kwenye CAF Champions League, yupo kwenye ligi kuu. Lakini ukumbuke Simba na African Football League, Simba huyu atakwenda kwenye michuano ya FA, lakini pia Simba atacheza Mapinduzi, lakini pia Simba yupo kwenye hayo mashindano mengine. Ni lazima wafanye kazi ya ziada. Lazima wafanye kazi ya ziada. Ametoka kwenye tournament ya Ngao ya Jamii, kaingia ligi, yupo ligi ya mabingwa, yupo Mapinduzi, yupo African Super League, yupo pia kwenye michuano hiyo ya Azam. Ni lazima kuwe na mwendelezo, lazima kuwe na consistency. Na nikupe mfano mmoja tu. Kama leo Simba yupo kwenye tournament mbili, ukiachana na ile ya tatu ambayo imeshapita ya Ngao ya Jamii, ana struggle kwenye matches za namna hii. What if akatoka kwenye African Football League, hapo hapo atatakiwa awe na CAF Champions League? Atafanya saa ngapi rotation ikiwa wachezaji anaowatumainia ndo wana struggle ndani ya kiwanja? Sababu rotation, maana ya kuja na rotation kwamba hawa unawatumainia wana perform vyema, unafanya rotation kuwapumzisha ili hawa wengine backup nao waje wafanye vyema kama wanavyofanya vile. Je, utamwamini leo umpe nafasi Israel Mwenda ama David Kameta Duchu kwenye eneo ambalo Shomari Kapombe anaonekana na struggle nalo? Utaanza kumpa nafasi Hussein Kazi kwenye eneo ambalo Che Malone ana struggle? Utampa nafasi Musa Mode kwenye eneo ambalo Jean Baleke na struggle? Ukibaki na majibu ni rahisi sana. Mwalimu analinda kibarua, mwalimu pia anapambana timu yake ishinde, mashabiki wanataka furaha, kila mtu anapambana kivyake.
Yes, Nazareth, kidogo tugusie hapa. Kuumia kwa Henock Inonga Baka inaenda kuiathiri vipi timu, na kwa vijana wazawa ambao mara nyingi Watanzania wamekuwa wakililiwa wapate nafasi hii, inaweza kuwa fursa kwao kumshawishi bwana Robertinho?
Kwa wazawa hawapaswi kusubiri Inonga aumie, wanapaswa compete na Inonga mzima. Usiende kuziba nafasi, nenda kapambane kwenye nafasi. Yaani maana ya kuziba nafasi ni kwamba kwa sababu tunatakiwa tucheze 11, basi na wewe kacheza. Ndio maana ya kuziba nafasi. Hatuwezi kuwachezesha kwa huruma. Wacheze kwa sababu wanastahili kucheza. Kama na compete mazoezini anaonyesha kwamba anaweza kacheza ile nafasi ya Inonga, apate nafasi. Kama haoneshi kwa nini anapaswa kucheza, asicheze. No wonder. Pengo la Inonga lipo wazi. Mechi dhidi ya Power Dynamos aliokoa mipira 6 peke yake na Mungu wake. Mipira 6. Miwili ya juu, minne ya chini. Tena aliokoa kwenye mita zisizozidi 8 kutoka golini. Mipira 5 kati ya 6. Top performance. Unaenda kwenye mechi zenye pressure kubwa ambazo mlinzi wako akifanya makosa unaumia. Si mbaya hata kidogo Kennedy Juma. Si mbaya hata kidogo. Lakini hajafika daraja la ubora wa Henock. Kennedy ana ubora wake. Kwa mfano, ukija kwenye swala la kugadi mtu, Kennedy mbona balaa babu. Ukija kwenye swala la kufanya yani defending skills, Henock ni shida. Ukija kwenye swala la mechi inayohitaji watu msukumane, mpeleke Ken. Je, Simba na mechi hizo sasa hivi? Jibu litakuwa ni hapana. Akitoka kwa Power Dynamos atacheza mechi kadhaa, Nafikiri ataenda kule kwa Prison, hizo ndo mechi zinazomfaa Kennedy. Akitoka kule kwa Prison atarudi kwenye Super League. Kama nakumbuka vizuri fixture yake ilivyokaa. Kwenye Super League atacheza na kina nani? Kwenye Super League atacheza dhidi ya hawa tunaowaona. Bro, unahitaji kuwa na wachezaji wenye madaraja makubwa kucompete na Ahly. Ukumbuke Ahly ni mbogo mparuliwa, katoka kukosa CAF Super Cup, hawezi kuja kinyonge. Jana usiku nafikiri baada ya mechi ile ya Singida, na nilikuwa na chat na meneja wa Al Ahly Bebo, mchezaji wa mzuri sana wa zamani Bibo, akawa ananiambia mashindano ya bilioni 27 za ubingwa, bilioni 27 kwa mwendo wa wiki mbili ni mwendo wa kuzikusanya na kuzichanga kwa nguvu. Mwendo wa wiki 4 nafikiri, wiki mbili, wiki 4, mwezi mmoja tu, wiki tatu.
Wiki tatu.
Ni pesa kubwa ambayo unaichukua ndani ya muda mfupi. Weka full of investment hapa, kwa sababu wao wana uhakika makundi wataenda CAF Champions League. Kwa hiyo ni swala la kutoa 100% kwenye michuano hii, apate bilioni 27 ziongezee kwenye bajeti yake ya bilioni 98 alizoziweka, 79 alizoziweka, lakini pia bilioni 15 za bonus alizoziweka kama bajeti. Hawezi kuja kama sihara. Kumbuke hii ni knockout. Hizi ndizo nyakati ambazo Al Ahly huwa anajitofautisha na timu zote za Afrika. Yaani hata sasa hivi ukiambiwa ubingwa unampa nani wa Afrika kwenye michuano ambayo Ahly anashiriki, weka nafasi ya kwanza Ahly, ya pili Ahly, ya tatu wengineo, kwa sababu yeye anaitaka michuano na anaimudu michuano. Yeah.
Bwana Nazareth, mimi nikushukuru sana kwa madini yako.
Pamoja.
Haya, bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Mwarabu wa bei rahisi Nazareth Upete akitupitisha mengi kweli kweli ambayo kwa jicho la uchambuzi tulikuwa hatuyafahamu, kwa sababu kumekuwa na mengi kweli kweli yakizungumzwa na mashabiki kuhusiana na kile ambacho wamekiona kwenye timu yao, lakini mashabiki wengine pia timu pinzani wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kinafanywa na mpinzani wao Simba Sports Club. Mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera Michael Saya ameendelea kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya siku zote kwa ubora ule ule. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana nao Oraimo, Tanzanite Reality Visa Card Printers Service Support, ABC Emporio na Kabi Bricks Group of Company Limited. Hao ndo ambao wanatupa jeuri sisi ya kwenda kila mahali kukupa kile ambacho unastahili. Nikutakie utazamaji mwema Simba Fans TV. Kwa heri.